Ijumaa.
Yanatarajiwa kufanyika. Kuna baadhi ya vilabu vimeomba mechi zao zichezwe hapa.
Ni kweli na sisi pia tumesikia, ingawa bado official hatujapata, kwa sababu ratiba za mechi hizi hapa zilivyopangwa kama hivi tarehe 20 tunaingia tarehe 21 na mechi za marudiano zitakuwa after 2 or 3 days za marudiano. Kama hivi Simba watasafiri kwenda kule kucheza Egypt kurudiana na Al Ahly. Kwa hiyo kwa ratiba jinsi ilivyopangwa ni mechi za haraka haraka sana, kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza ni mashindano yanahusisha timu 8 barani Afrika. Kwa hiyo na sisi pia tumesikia, lakini officially bado hatujapata. Lakini wewe unajua kinachovutia ni maandalizi ambayo hata viongozi wa CAF hivi tunavyozungumza, ile timu ya maandalizi ya African Football League iko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa zaidi ya wiki 3, wako hapa wanafanya maandalizi. Kwa hiyo nafikiri hata timu kama TP Mazembe au nini timu nyingine, baada ya kuangalia maandalizi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuangalia lakini huduma nyingine za kijamii zilizoko hapa Dar es Salaam, wanaona hapa ni rahisi kuliko ni kufanya maandalizi sehemu nyingine, wakati sisi hapa tuko tayari zaidi ya 90%. Kwa hiyo bado hatujapokea hayo maombi rasmi, lakini kikubwa ni hayo maandalizi ambayo unayaona na branding ambayo African Football League imefanya, kwa sababu kila kona sasa hivi ukienda unakutana na African Football League, kila kona unakutana na branding ya African Football League.
Wito wako sasa kwa klabu ya Simba kuelekea katika mchezo huo, wacheze mchezo wa aina gani kwa ajili ya kupata ushindi katika ardhi ya nyumbani?
Kikubwa Simba tunawasisitiza kutumia home ground advantage. Wanacheza katika uwanja wa nyumbani, kwa hiyo lazima watumie vizuri uwanja wa nyumbani, kwa sababu mechi ya marejeano itakuwa kule Egypt. Kwa hiyo kikubwa ni kuwasisitiza kuwa na strategy sahihi kwa uzoefu waliokuwa nao. Wameshiriki michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, of course wameshiriki katika, kwa mfano misimu mitatu iliyopita walifika hatua ya robo finali, I mean nusu finali, I mean robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni moja kati ya kitu ambacho kimewapa uzoefu, kwa hiyo wanajua namna ya kucheza mechi ya nyumbani tofauti na kucheza mechi ya away. Lakini kingine ambacho tunasisitiza washabiki wetu wa vilabu vyetu vya Tanzania, tunawasisitiza waoneshe utofauti. Ukienda kwa mataifa ya wenzetu, wao washabiki huwa wanaonesha tofauti, kwa maana mchezaji ukiwa unacheza Algeria, Tunisia, Egypt, Morocco, unaona kabisa ni tofauti na unapocheza katika uwanja wako wa nyumbani. Kwa hiyo lakini hata hapa na sisi tunasisitiza washabiki waoneshe utofauti, wajishangilie, tushangilie tu matukio, kwa sababu katika mechi ushangiliaji unatakiwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Sio kwamba likifungwa goli tu ndio unashangilia, hapo na wakati mwingine uwanja unakuwa kimya. Hapana. Kwa hiyo tunasisitiza washabiki waoneshe support kwa wachezaji wao kwa dakika zote 90, ili mchezaji mgeni aone kweli ni tofauti na anapokuwa anacheza katika uwanja wake wa nyumbani.
Tukushukuru sana.
Asante sana.